Kwa hiyo Geita pia ni mkoa ambao una bichi nzuri kutokea Lake Victoria, bichi safi kabisa, zinaanzia Mwanza, zinapotea Sengerema, zinaibukia Geita. Kwa hiyo kwa watu wanaotaka kuwekeza katika sekta ya utalii, bichi nzuri kucheza gofu, na wakaribisha katika mkoa wa Geita. Hautaweza kujuta kuingia katika mkoa wa Geita. Lakini pia Geita, na Mheshimiwa Naibu Waziri ni shahidi, yeye ni mbunge pale mjini, ni miongoni mwa miji inayokuwa sana katika jangwa la Sahara. Sasa hivi Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wetu anajenga gold refinery ya pekee kama sio ya tatu ya nne Afrika, iko tayari pale Geita. Kwa hiyo kuna utalii na soko la madini ya dhahabu la tatu Afrika liko Geita. Sasa kuna package ya watalii ambao wanataka kujua mambo ya dhahabu, wakija Geita watapata fursa hiyo pia, watatembezwa kwenye soko la pekee la kimataifa, wataona jinsi ambavyo shughuli za madini zinafanyika. Lakini pia sio hivyo tu, lile vumbi vumbi la dhahabu linavuma kutoka na upepo wa Lake Victoria ni Geita peke yake. Kwa hiyo ni mahali ambapo watalii wataweza kupata mapumziko kwenye bichi ya Ziwa Victoria, vumbi la dhahabu na upepo mzuri sana ni Geita. Kwa hiyo mimi naomba nichukue fursa hii kwa waandishi wa habari, mwatangazie watalii kwamba Geita mtu ukifika hautajuta, ni sehemu ya kipekee sana. Lakini pia kwa Watanzania wenye fedha wanaotaka kuenjoy maisha, wanaotaka kuretire wawe na maisha marefu, Geita ni sehemu nzuri, rafiki, hali ya hewa hakuna joto kidogo, baridi baridi kidogo mwaka mzima. Ni Geita, vyakula vingi vinapatikana, viwanja vizuri vinapatikana, bei nzuri, ulanguzi hakuna, rushwa hakuna, longolongo hakuna. Ni mkoa wa kipekee sana. Kwa hiyo niwaombe niwakaribishe sana. Kama umezinguliwa sehemu yoyote Tanzania, please choose Geita to be your destination. Asante sana.